Baada ya Eric Omondi kuweza kuweka ujumbe ambao by the way umewashtua watu wengi kuhusiana na kuvunjika kwa uhusiano wake na mwanadada Chantel. Unafahamu mwanadada huyu amekuwa na Eric Omondi kwenye mahusiano kwa muda kidogo sasa.
Yeah.
Leo mapema kabisa Eric Omondi ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kueleza kuwa mahusiano yao hayapo tena, lakini hii haimaanishi kwamba wao wamekuwa maadui, bali wataendelea kuwa marafiki, lakini tena sio kama wapenzi, wamebaki kuwa washikaji, au sio?
Washikaji tu yani. Yeah.
By the way, ile post ya Eric Omondi watu wengi wameweza kuifurahia kutokana na the way jamaa ameweza kuandika, na wao wengi wamemsifia kuona jamaa anaonekana ni kiasi gani pengine amekomaa.
Yeah,
Is a real gentleman, unajua eh?
imekuwa tofauti sana na inahitaji moyo.
Yeah. Kabisa.
Mm.
So Chantel ameweza kujibu vile vile kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu pengine hata mimi nilikuwa nasubiri nione yeye atazungumza nini baada ya Eric kuweza kuposti ujumbe huu mkubwa kabisa.
Yeah. Yeah, kweli.
Kwanza ameweza kuweka picha ambayo alipiga yeye na Eric Omondi, na kwenye hii picha ameweza kuandikia maneno fulani kidogo mazito.
Anasemaje?
Anasema, "Hello guys, I hope this finds you well. I have been silent for a while. Eric and I had a long discussion for the past 1 month. As you all know, my family lives in Italy, and it's been really challenging for both of us. I love Eric and I will always love him, and we are okay. We created the best of moments together. We shared our dreams and visions, but most importantly, we shared our lives. And I will always cherish every single moment. As I write this post, I want to ask God to always protect you and your dreams until our path meets again. I hate goodbyes, so it's not a goodbye. It's more like a see you later. I will always be here for you anytime, any day. Eric Omondi." Sasa unaweza kaona ni ujumbe ambao kidogo mzito, na yeye mwenyewe vile vile ni kama kwa tafsiri tu ya haraka haraka anasema kidogo alikuwa kimya kwa muda kuzungumzia hii situation ilikuwa inaendelea, na anasema amekuwa na mazungumzo ya muda kidogo kati ya yeye pamoja na Eric Omondi kuhusiana na hiki ambacho kwa kinaendelea nyuma ya pazia kuhusu huu uhusiano wao, au sio?
Wow. Mm. Yeah. Na Eric Omondi. Yeah.
Lakini mwisho wa siku ameendelea kwa kusema kwamba like wako sawa, lakini kuwa sawa huku sio kama wapenzi tena. Kwa design kaunga mkono kile ambacho Eric Omondi amekiandika, so ni bado washikaji, lakini tena sio kama wana mahusiano ya kimapenzi.
Washikaji tu. Yeah, mimi nimejifunza kitu kikubwa sana hapa kama nilivyosema before kwenye story ya Eric ya kwanza ile kwamba ni ngumu sana kwa watu kuachana alafu kila mtu anaposti mtandaoni kwamba wameachana, lakini mwisho wa siku bado ni washikaji.
Yeah.
Urafiki bado upo, sio kuchukiana. Tumezoea kuona mara nyingi tena kwa upande wa mwanamke ikitokea labda wameachana, labda ataposti mtandaoni kumdisi mshikaji labda hivi hivi. Unakumbuka na story fulani hivi tulifanya juzi kati, ilikuwa inamhusu nyota wa filamu wa Nigeria, nani yule?
Tonto.
Yeah, zile ambavyo alikuwa anamsema nani mumewe, japokuwa wao walikuwa na ugomvi, lakini ni ngumu sana kuona watu wanaachana alafu kila mmoja anaposti mtandaoni kuonyesha kwamba wameachana, lakini yani ile yani mdogo mdogo, yani washikaji hivyo, yani kama una shida utamcheki, yani imekuwa ni tofauti kuona.
Yeah. Kiroho safi yani. Yeah, farewell, yeah.
Tulizungumza tukasema pengine labda kwa sababu ya utaifa pia, labda kwa sababu ni wa Kenya, tukasema kwa hapa Bongo ni ngumu sana kuona watu wanaachana alafu mtu anaposti. Mimi kiukweli sikumbuki mara ya mwisho ni lini nilimuona mtu yoyote yule kupitia mtandao wa IG labda maarufu, yani star, akaposti mtandaoni kama nimemwacha mtu fulani lakini tuko fresh washikaji nini, yani sikumbuki mara ya mwisho ni lini, ila kwa Eric imekuwa tofauti kidogo na watu wengi, ndio maana pia amepongezwa sana yani Eric kufanya hivyo, lakini pia kwa mrembo kuposti kuonyesha kwamba yeye pia ameunga mkono issue ya ambayo amezungumza Eric Omondi.
Especially mtu maarufu nazungumzia pia. Yeah.
Ni kitu kizuri by the way, tukiachana vizuri, so mnaachana mwisho wa siku hata mtu akiwa na shida huwezi kumpigia simu mkasaidiana, kusalimiana kwenye barabara, inakuwa sio issue poa. So kwa ambacho amekifanya mimi nawasupport sana, na ndio maana nikasema utakuta watu wengi wameisupport hii jamaa amefanya moyo fulani hivi wa kiume sana yani.
Na by the way, Chantel anazaliwa siku ya Ijumaa. Tulizungumza vile vile kwenye story iliyopita tuliyoweka hapa ya Eric Omondi kwamba ni birthday yake siku ya Ijumaa, au sio?
Yeah.
So design kama Eric vile vile ameomba watu mashabiki wake especially waweze kumwish hiyo, isitokee sasa kwa sababu tu Eric kaachana na yeye basi na wao mashabiki wakajitenga. So bado anataka waendelee kumsupport and maisha yaendelee kama washikaji tena sio kama wapenzi.
Sema kwa upande wa pili, japo sio kwa sana, pengine inawezekana hakuna ukweli katika ile yeah, au kuelekea kwenye hiyo siku ya kuzaliwa ya Mpenzi wa Eric Omondi hiyo Ijumaa.
Kwamba wameachana. Sidhani. Sidhani.
Wanatengeneza mazingira labda ya kuifanya kwa sherehe fulani kubwa sana, au ni drama au ni story fulani ambayo anaiandaa. Unafahamu jamaa pia anaigiza sometime.
I don't know, I don't know. Yeah, see.
So maybe kuna kitu fulani ambacho pengine wanakitengeneza kwa kutafuta attention, kwa sababu unajua sio rahisi kuposti kusema tuko fresh tumeachana nini.
By the way, Eric Omondi amekuwa akisifiwa sana. Ukiangalia kwenye comments ambazo zimewekwa kwenye ile post ya kwanza kabisa, I mean, alioipost Eric Omondi kuhusiana na uhusiano wao kuvunjika, watu wengi wameona like pengine Eric amebaki yule yule. Ni mtu ambaye siku zote amekuwa anajitambua sana when it comes kwenye mambo ambayo yako serious, especially kwenye masuala ya kimahusiano. Jamaa wanaona kama ni mwanaume ambaye kidogo amekomaa, amepevuka kiakili.
Amekomaa.
So sifikiri kama watakuwa wameamua kufanya hii kitu labda kwa kutafuta kutengeneza attention kwa ajili ya hiyo siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya birthday. Sifikiri huko. Ninachokiamini mimi sasa hivi ni hiki ambacho wanakiandika kupitia peji zao wote pamoja, Eric, kwa maana Eric Omondi pamoja na Chantel.
Kweli basi tuwatakie maisha mema ya urafiki.
Pointi ya msingi sisi tuamini walichokiandika. Hiyo ndio point ya msingi.
Tunakiamini by the way, hatuwezi kupinga.
Kama kuna mengine mapya yataibuka Ijumaa basi tutajua, au sio?
Tutazungumza.
Yeah.
Maisha mema sana tunaombea sisi ya urafiki wao.
By the way, ngumu sana. Najua mdogo wangu hiyo haiwezi.
Mimi kiukweli ndugu yangu siwezi, sidanganyi.
Uwezo huo huna.
Yeah. Uwezo wewe pia hauna.
Mimi tena.
Wewe pia hauna. Wewe mara ngapi umeachana?
Anyways guys, share kwenye sehemu ya comments, tuambie mtazamo wako ni nini. Unafikiri unaungana na Esco kama anavyosema ni kiki au hii issue iko serious, au sio? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari nyingi na mpya kila wakati.